Maji, tunaye Dominic Salamba, majina yangu kamili mimi ni Isike Freddy. Dominic Salamba mchambuzi wa boli, lakini pia ni mtaalam kwenye masuala mbalimbali, hasa masuala ya ujasiriamali na mahusiano. Kubwa tunakwenda kuzungumza kinachoendelea kwenye klabu ya Simba. Tayari sajili zimefanywa, tayari timu ipo kambini Uturuki, tayari mambo mengi sana. Nataka uniambie kwa namna ambavyo umeona mapendekezo ya Robertinho kuongeza upana wa kikosi. Tunaona sasa hivi kwenye kila nafasi moja Simba imejaribu kutafuta quality nyingine kwenye nafasi moja. Nataka unipe picha ya jumla kwenye usajili wa klabu ya Simba mpaka sasa, wakiwa wanaelekea kwenye wiki yao ya Simba, lakini pia wanakwenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kwenye ligi ya Afrika Super League, lakini pia mashindano mengine yote ya ndani. Nini mtazamo wako kwenye sajili ya klabu ya Simba mpaka sasa?
Kwanza nafikiri kwa maana ya usajili, wamefanya usajili mzuri sana ukompea na msimu uliopita. Wamefanya usajili mzuri kwa maana kwamba wamechukua wachezaji ambao hawahitaji muda wa kuja kusubiri, sio watu ambao kwa sehemu kubwa labda pengine ukimtoa Miquissone ambaye alikuwa hana fitness ya muda mrefu, wengine waliobakia labda Miquissone na Fabrice, hao ndio ambao kidogo walikuwa wako on and off, lakini wengine waliochukua wachezaji ambao maana yake wanaingia moja kwa moja, ni jukumu tu la mwalimu kuweza kujua atakwenda kuwatumiaje kama watakuwa na fit kwenye kile ambacho anaamini atakwenda kukianza katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ni usajili ambao wamechukua watu ambao wako cream, watu ambao wamefanya vizuri katika ligi zao. Ukimzungumzia mtu kama Onana tunajua ambacho amekifanya kule Rwanda katika timu yake ilikuwa nzuri. Ukimzungumzia mtu kama Kramo tumeona ambacho amekifanya kule Sasa Kimemosa. Ukizungumzia mtu kama Che Malone ni miongoni mwa walinzi bora katika ligi ya Kamerun, kafanya vizuri. Kwa hiyo hao tunaweza kuona, lakini pia Luis Miquissone tunajua ile klasi yake, hata kama atakuwa hayupo kwenye form, lakini mchezaji ambaye tayari alisha prove kupata nafasi ya kwenda kuchezea Ali, manake sio kazi ndogo, lazima uwe na kitu cha ziada ambacho unacho na kipaji cha hali ya juu, lakini pia na age yake inamruhusu kuweza kuja na kulikapa kwa haraka na kurudi kwenye ubora wake. Lakini pia ukimwangalia Fabrice ni miongoni mwa viungo waandamizi ambao wana ubora wa hali ya juu, isipokuwa tu majeraha kwa siku za karibuni yalikuwa yamemfanya aweze kuwa nyuma, lakini ukiangalia kwa kile ambacho anacho na talenti yake bado anaweza kwenda kuwasaidia Simba. Kwa hiyo usajili ambao unakuja kutafuta impact ya matokeo, sio usajili wa kuja kujaribu. Wamechukua watu ambao wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu Robertinho kuhakikisha kwamba timu ambayo ameichukua katikati ya msimu uliopita ambako alikuwa na sababu nyingi za kuweza kuzungumzia, pengine kama hakupata mafanikio, ndio amekwenda kuanza nayo mwanzo wa msimu na ameanza maandalizi mapema akiwa nchini Uturuki, kapata eneo zuri, ampata utulivu na kapata mechi nyingi za kirafiki. Leo tena walikuwa na mechi nyingine wanacheza. Kwa hiyo ninaamini kwa muda huu kutakuwa hakuna kisingizio kingine isipokuwa ni yeye tu kuweza kutengeneza mchakato ambao utamfanya apate vikosi viwili au vitatu ambavyo vitamfanya aweze kuwania mataji yote na kwenda kuwania ubingwa kwenye kila engo ambayo walikuwa mpoteza katika msimu uliopita.
Kabla sijaenda upande wa pili, kuna swali nimeulizwa, naomba na wewe nikufikishie kwamba Simba imejaribu kubalance maeneo mengi ya uwanja, lakini Simba kama imechukulia eneo la upande wa kushoto kama la kawaida. Simba inampeleka Israel Mwenda kwenye kucheza upande wa kushoto. Kwa asili huyu anatumia mguu wa kulia. Duchu anakwenda kuwa sehemu ya Shomari Kapombe. Kwako wewe unafikiri kwa sababu walimkosa Mbaga, walimkosa Kibabage, ndio wakaona ili tumwenda amie huku? Nini ambacho unaweza kuzungumza kwenye hicho kiulizwa kwa na Mwenda kwenda kwa sehemu ya msaada wa Shabalala?
Mimi kwanza katika maeneo ambayo binafsi kama ungeniuliza ningesema nilitamani Simba waweze kuyafanyia marekebisho yalikuwa ni kwenye hizi beki mbili, kwa maana kulia na kushoto, na sikutamani tu kuweza kufanya marekebisho kwa maana kuchukua vijana wa ndani wanaochipukia. Nitamani kuona wakichukua wachezaji wakubwa walio na uzoefu na waliokomaa tayari hasa kimataifa. Kwa hiyo binafsi ni maeneo ambayo bado nimekuwa na mashaka nayo. Si kwamba siamini uwezo wa Shomari Kapombe au siamini uwezo wa Mohamed Hussein, isipokuwa nimeangalia ni miongoni mwa watu ambao wamedumu kwenye ubora kwa muda mrefu, takriban misimu 10 wapo kwenye fomu inayofanana. Kwa hiyo kuna wakati nafika hatua mwili unafika hatua unachoka. Kwa hiyo sifikiri kama leo hii Zimbwe au mtu kama Shomari Kapombe anaweza akaofa kitu kingine zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanaofa katika misimu iliyopita. Ni kama wapo kwenye climax point. Lakini je, katika kuwa kwenye hatua yao ya juu kabisa, je, ufanisi wao unaweza kuifanya Simba ikafikia hatua ya nusu finali au finali? Hilo ni swala ambalo binafsi ningejiuliza kabla sijafanya usajili walioufanya. Kwa hiyo nitegemea pengine wangepata walinzi wawili wa pembeni ambao wana level za juu kuliko hawa ambao ni bora kwa upande wa ligi Tanzania. Sababu ukizungumzia Tanzania mabeki bora ndio hao. Utamzungumzia Shomari Kapombe, utamzungumzia Mohamed Hussein. Kwa hiyo nitamani kuona pengine wakipata watu wengine, na hasa ukizingatia soka la kisasa libadilika sana, ni ngumu kuweza kutengeneza matokeo kupitia katikati. Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa zinafanikiwa kupitia kwenye flanks, au tunasema pembeni.
Kwa kuwa na winga wazuri au kuwa na hizi wing back, kwa maana walinzi ambao watakuwa na maarifa zaidi na kwenda kuongeza namba ya ushambuliaji kwenye eneo la mwisho, na ni magoli mengi utaangalia nafungwa kwa mipira ya cross, kwa sababu sio rahisi kupita ndani. Kwa binafsi katika area hiyo nafikiri pengine sijui, kwa sababu wao ni wataalamu zaidi, watakuwa wameangalia na tujui mwalimu atakuwa ameona nini, lakini nilifikiria palikuwa pana haja ya kufanya marekebisho makubwa kuchukua watu ambao wana bora kuliko Medi Hussein na Shomari Kapombe katika nafasi mbili za pembeni.
Tuenzetu.
Lakini pia Simba tumeona wamesajili namba zisizopungua 8 kwa maana idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini tukitazama upande wa defense wamemwongeza Shemaloni. Wanakuwa na typical mabeki wakati watatu, Shemaloni, Inonga pamoja na Kennedy Wilson Juma. Athari yao kubwa unaiona Simba watapokuja kupata injury ya beki mmoja katika wale watatu, halafu hamna backup ya beki mwingine zaidi ya Kennedy, unaiona kwa ukubwa gani?
Nafikiri kuwa na walinzi watatu wa wakati si kitu kibaya, na nafikiri wana watu ambao wako versatile. Kwa mfano ukimwangalia hata Duchu ana uwezo kucheza katikati. Ukimwangalia Duchu ana uwezo wa kusimama katikati, lakini pia kuna wakati tulishuhudia hata Shomari anaweza kucheza katikati kama namba 4, namba 6 anaweza kucheza. Kwa hiyo nafikiri mwalimu hiyo kitu atakuwa anakiangalia na anaweza akaswitch baadhi ya wachezaji. Lakini pia inategemeana yeye ni muumini wa mfumo upi. Kama ukiwa na ni muumini wa mfumo labda wa 4-2 na kuendelea au 4-3-3, maana yake ukiwa na walinzi wawili wakati wenye uwiano ulio sahihi ni rahisi kuweza kumanage hiyo tatizo. Lakini kama atakuwa ni muumini wa 3-5 na kuendelea, maana yake hapo itakuwa ni shida. Kwa binafsi nafikiri atakuwa ana alternative ya kuweza kuja kucover tatizo kutegemea na watu walionao. Kuna wakati walimu wanakuwa na watu ambao wanawatumia kama ni mbadala kwenye mazingira magumu, na nafikiri atakuwa ameangalia mpaka wanaamua kumchukua Duchu, wanamchukua Israel na wengine waliowachukua, maana wanajua wana uwezo gani katika timu yao kuweza kuwasaidia na hasa kwenye eneo la ulinzi.
Tulipiga story na CEO wa Simba Imani Kajula kuhusiana na mlinda mlango Jefferson kutoka pale Brazil. Tetesi ama taarifa zinazoenea mitandaoni ni kwamba haruhusiwi kucheza kwa sababu ya kanuni zetu za ligi kuhusiana na wachezaji kutoka bara Amerika na Ulaya. Yeye ametuthibitishia, amesema tusubiri tuone kwenye ligi kuu atacheza au hachezi. Hajatupa jibu kwamba kanuni zinamruhusu au kanuni hazimruhusu. Unavyozifahamu kanuni za ligi kuu na mashindano ya ndani yanaruhusu kwa kuwa na golikipa kutokea Brazil ambaye hachezi ligi kuu wala ligi daraja la kwanza na la pili.
Hiyo swala la kikanuni ni swala ambalo linabadilika kutokana na msimu na msimu. Yaani kila msimu anatengeneza kanuni zake. Ndio maana hata katika msimu ulioisha huu iliibuka sintofahamu baada ya kutokea Saido pamoja na Mayele wakiwa wamefungana kwenye ufungaji wa magoli. Zikatokea tafsiri nyingi sana mpaka watu wengine wakawa wanakoti baadhi ya maneno ya msemaji wa bodi ya ligi ambaye alizungumza katika msimu uliopita na vingine vingi vitokea, kwa sababu kanuni ni kitu ambacho kinatengenezwa kila mwanzo wa mashindano. Ndio maana huko nyuma kwa wakati tulikuwa tunachukua wachezaji 8 wa kigeni, wakafika sijui 6, wakaja 10. Kwa hiyo zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo hatujui katika msimu ambao unakwenda kuanza watakwenda kutumia kanuni zipi, sababu kanuni zinaandaliwa kutokana na ligi husika kwa makubaliano ya vilabu vyote na shirikisho. Kweli kwa huko nyuma ukiangalia kanuni za nyuma zilikuwa zinataka walau mchezaji ambaye anatokea Amerika Kusini au Kaskazini au anachezea walau ligi daraja la 3, ndio na awe amecheza ndani ya miezi 6 ya mwisho ndio aje huku kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Hiyo kanuni nafikiri hata kifungu kinatembea kipo kinazunguka, na ambacho ukikiangalia na ukija kureflect kwa wasifu wa kipa aliyokuja na ligi aliyocheza ni kama vile vinakinzana, lakini hiyo ilikuwa ni kanuni iliyopita. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona mpaka klabu ya Simba pengine wanaamua kuweza kwenda kumsajili, wao ndio wako jikoni, watakuwa wanajua labda kanuni mpya zibadilika au kuna zingine. Kwa hiyo tusubiri. Simba sio kwamba wanakosa weledi wasifahamu hizi kanuni, wao ndo kazi yao. Pale wana manager, wana team coach, wana viongozi wengi ambao kila siku wanahangaika na masuala haya ya wachezaji. Kwa hiyo watakuwa wanajua kwa mpaka wameamua kumchukua, wameamua kutoa gharama na kumlipia kibali cha kufanya kazi nchini zaidi ya milioni 4, maana tayari wanajua kwamba ni mtu ambaye watakwenda kumtumia. Kwa binafsi nafikiri kama ambavyo amezungumza, sio ulivyozungumza hapa, tuendelee kusubiria maamuzi ya ambayo atakwenda kutoka, lakini naamini kwamba katika msimu unaokuja watakwenda kumtumia, kwa sababu hawezi kumchukua mtu ambaye hawezi kwenda kumtumia.
Naomba niseme hichi hapa hapa. Umezungumza hapo kwenye kanuni. Nataka uniambie hili nataka unisaidie kwa maslahi mapana na pia watazamaji wetu. Huyu ameniambia kuna mabeki watatu wa katikati wa asili. Kiufundi muone yani Kibangala anaweza akacheza nafasi ya katikati ya Simba.
Anaweza, yaani anaweza, ni miongoni mwa walinzi wazuri Wenye utulivu ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo kama ikitokea akaenda Simba anaweza kwenda kucheza, na hasa ukizingatia kile ambacho anakifanya Inonga, lakini ambacho ukimwangalia Che Malone na akaenda kuingia pale anaweza kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo binafsi kama itatokea, nafikiri miongoni mwa usajili mzima atakao Simba ufanya kuweza kumchukua Yannick Bangala ikitokea kama unamchukua Simba.
Tumeona ya Azam wakiwa Tunisia wamecheza michezo miwili mikubwa dhidi ya US Monastir, lakini dhidi ya Express de Tunisia. The same Yanga tumeona katika siku ya Mwananchi wamecheza na Kaizer Chiefs. Tunasubiri kuwaona Simba. Kwanza maoni yako kuhusiana na timu zetu kupata challenge na vilabu vikubwa ambavyo sisi huku tunaviona kama mfano wa kujifunza kwa namna ambavyo uendeshaji wao na mafanikio yao kwenye soka la Afrika. Ila la kwanza, lakini pia unadhani Simba wanatakiwa kuleta kigogo mwingine kwenye siku ya Simba Day?
Kwanza swala la kwenda kutrain nje ya nchi na kupata nafasi ya kucheza na timu kubwa ni kitu kizuri ambacho mara nyingi hujua hizi mechi za kujipima nguvu za kirafiki hazipo kwa ajili ya mashabiki. Hizi zipo kwa ajili ya technical bench, ndio mechi zao, mechi za kiufundi, na ndio muda ambao mwalimu anaweza akautumia kuweza kupima rhythm, ubora, nguvu, madhaifu ya kikosi chake. Ndio maana wakati mwingine anaweza akatafuta timu za chini zaidi au timu za juu, na kuna wakati timu inashangaa inafunga magoli 10, magoli 8, magoli 9, kwa sababu inakuwa ni kwenye sehemu ya mafundisho, kwenye sehemu ya kuangalia mbinu na kuweza kuseti mipango ambayo atakwenda kuitumia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kucheza timu kubwa, maana yake unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujiassess na kuweza kujua uwezo wako halisi kwenda katika msimu unaokuja. Kwa binafsi nafikiri ni kitu kizuri, lakini pia kinaendelea kututangaza na kutengeneza mahusiano baina ya timu moja na timu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia nikiangalia kwa upande wa majaribio ambayo Simba ameendelea kuyafanya, vile vile inaendelea kwenda kuwaimarisha, ingawaje kwa upande wa Yanga tumeweza kuona mechi zao zimekuwa ziko chache, hatujui pengine watakwenda kuongeza mechi, kwa sababu unapokuwa na kundi jipya sehemu kubwa lazima.
Story kile ambacho kinaendelea hususan kipindi hiki cha usajili, lakini pia kuelekea kwenye msimu wa mashindano kwa maana ya ngao ya jamii pamoja klabu bingwa na kombe la ligi Tanzania bara. Bro, mambo vipi?
Salama zako ndugu yangu.
Salama tukwema?
Ah, safi, karibu.
Asante.
Ndio.
Ana Dominic, tumeiona Young Africans full squad yao ambayo wataenda kuitumia kwenye mashindano yao ngao ya jamii, Champions League pamoja na ligi kuu, FA na Mapinduzi Cup. Kipi kimekushtua zaidi kwenye usajili wa Young Africans msimu huu, ukitizama squad yao na mashindano na pressure iliyokuwa nyuma yao ya kufanya vizuri msimu uliopita?
Kimsingi hakuna ambacho kimenishtua kwa sababu ni jambo la kawaida kila mwisho wa msimu timu kuweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ukizingatia wao watakuwa na mzigo mkubwa, kwa maana wanaingia katika msimu unaokuja wakiwa wana mataji mengi ya kuweza kuyatetea, kuanzia kwenye ngao ambao wataanzia kule Tanga, baada ya hapo wataingia kwenye ligi, wataingia kwenye FA, lakini pia watakuwa na kazi ya kuthibitisha kwamba wao hawakubahatisha kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa kuchukua mafanikio na kuyahamishia kwenye kombe la klabu bingwa na kutengeneza uwiano wa records. Sio lazima wafike fainali ya klabu bingwa, lakini pia at least wafike kwenye hatua ambayo watu wakiona kwamba hawa walideserve kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio imekuwa ni presha kubwa kwao, na ndio maana ukiangalia hata aina ya usajili walioufanya umekuwa ni usajili wa kimkakati, ni usajili ambao wameelekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza level ya ubora wa kikosi chao, kwa sababu kama watabakia pale pale kuna maeneo hawawezi wakafika. Ndio maana wakafanya usajili ambao ni wa kimkakati ili wapate watu ambao wataweza kuwafanya waweze kuwa na ubora na pengine wafikie katika maeneo ambayo watu wengi walikuwa hawajatarajia. Ukizingatia kwa mara ya mwisho klabu Yanga inaingia hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa ilikuwa ni mwaka 98. Kwa hiyo unaweza kujua imepita miaka mingapi mpaka sasa hizi, ni almost miaka 20 na kitu imeweza kupita, hawajafanikiwa kuingia kwenye hiyo hatua. Kwa kipindi hiki ni wakati ambao wamekuwa wana momentum nzuri, wana timu nzuri, wana nguvu nzuri ya kiuchumi, kwa ni wakati wao wa kuweza kupiki na kufikia kwenye hatua ambazo pengine makundi au robo finali. Kwa binafsi ni usajili mzuri wa kawaida ambao ameufanya kuelekea katika mwanzo wa msimu unaokuja.
Yanga tumeona kwenye squad yao hatujamwona Yannick Bangala, hatujamwona Juma Shabani, hatujamwona Doumbia. Lakini pia wanachama na mashabiki pia hawajapewa taarifa kuhusiana na hawa watu. Lakini story inasema kwamba wameenda kufungua kesi TFF kwa kutaka kutolewa kwa wamegoma kutolewa kwa mkopo, wanataka kuvunja mkataba wao. Yanga, unadhani kitu gani kimeenda kuwapa jeuri kuwaruhusu Yannick Bangala, Juma Shabani kuondoka kwenye kikosi chao?
Kwanza nafikiri hilo ni jukumu la viongozi wa klabu na kupitia forum zao Mahususi za klabu kuweza kutoa taarifa, lakini sisi kama wadau tunaweza kutoa mtazamo. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni mtazamo, sio pengine ndio kauli ya klabu iweze kueleweka kwamba kimsingi wale ni wachezaji ambao wana mkataba na klabu ya Yanga. Hiyo liko wazi, wana mikataba ambao na klabu ya Yanga, na klabu ya Yanga ndio ina mandate ya kuweza kuamua inakwenda kuwatumiaje katika msimu unaokuja. Nafikiri wameangalia, wakaangalia nguvu walionao, uwezo walionao, wakalinganisha na michuano ambayo wanaendea, wakaona kuna kitu kinapungua, na hasa hawa wachezaji wa kulipwa ambao ni wa kimataifa, ambao uwezo ukamchukua tu akaja kukaa nje akaendelea kusubiri, maana yake unakuwa unatumia gharama kubwa kuweza kuwa retain nchini, kuna gharama za vibali na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ambayo alikuwa yuko Juma Shabani, wote tunafahamu amekuja pale Otola yao, ambao ukiwaangalia kwa saizi kwa maana ya levels za ubora, ukiangalia kwa maana ile ya energy na kila kitu, yule kijana ambaye ametoka Ivory Coast anazidi ubora na ndio anaweza kuwafanya Yanga wafikie malengo makubwa. Kwa hiyo unagundua kwamba Juma Shabani kwa level hii ya saizi hawezi kufikia ubora ambao anao Otola. Lakini pia ukiangalia kwa beki ambao amemchukua kutokea nafikiri ni Uganda, Villa Gift Fred, ukija kumlinganisha pamoja na Bangala kwa nafasi ya ulinzi au kumlinganisha pamoja na Dumbia, utagundua kwamba yeye anazidi vitu vingi, kwa maana ubora wake, accuracy yake, usahihi wa maamuzi, ball yani dribbling zake, energy aliyokuwa nayo, umri alionao, kasi yake. Kwa hiyo unagundua kwamba ni chaguo sahihi la kuweza kupata kwenye kikosi ili aweze kuja kuongeza kitu kwenye timu yao, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia kwenye nafasi ya kiungo hapa ambako pia Bangala alikuwa anasimama pamoja na Bangala alikuwa anakaa pale, wamemchukua mtu kama nani na Pacome kutoka nani ASEC Mimosas, ni mchezaji ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, huwezi kumcompare sasa na Bangala. Kwa hiyo wamefanya mabadiliko ambayo yenye tija kwenye klabu, lakini namna gani ya kuweza kwenda kuwaondoa hayo ni makubaliano kati ya klabu na mchezaji. Sasa kama klabu imeamua kuweza kuwatoa kwa mkopo alafu wao wakawa hawako tayari, maana sasa hiyo ni swala ambalo la kisheria, na nafikiri watakwenda kuangalia kwenye mikataba yao inasemaje, kwenye siku wataamua. Lakini mpaka sasa hizi kwa wote tuweze kushuhudia kwenye siku ya wananchi waliweza kutambulisha kikosi chao kamili kwamba hiki ndio kikosi cha msimu, na wale hawakuwa sehemu ya kikosi wakati wakisubiri taratibu nyingine zilizokamilika.
Fiston Mayele, Yanga hawasemi wameuza. Timu inahusishwa kutajwa kumnunua Fiston Mayele Pyramid, nao hawasemi kwamba wamenunua Fiston Mayele. Fiston Mayele asemi kama ameondoka Yanga. Mashabiki wanabaki kwenye mabano. Unadhani viongozi wa Yanga ukimya wao unaweza kutengeneza athari na pressure kubwa kwa mashabiki kujuu ya kuuliza maswali ya Fiston Mayele?
Na nafikiri kwa nini aongei Mayele? Kwa sababu kwanza mpaka sasa ana mkataba na klabu ya Yanga, kwa sababu hajatoka rasmi kwamba ameweza kuuzwa au ameachwa. Ana mkataba, kwa hiyo yeye hawezi kuwa mzungumzaji kwenye maamuzi ya klabu. Lakini na klabu nao wamekaa kimya, kama tulikuwa tunasikia pengine kuna ofa mbalimbali zimekuja. Ukiona klabu anakaa kimya, manake dili bado haijakamilika, kwa sababu huwezi kuanza kutoa taarifa ambayo haijakamilika. Kama pengine Pyramids watakuwa kuna vitu ambavyo hawajakamilisha. Kwa hiyo wote kwa pamoja wanaendelea kusubiria mchakato wa mwisho, lakini mwisho wa siku kama ikitokea imeshindikanika, bado Mayele ni mchezaji wa klabu ya Yanga na mkataba na Yanga. Kwa nafikiri hizi hatua za ukimya ni katika kufinalize yale ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu na kila upande uweze kuridhika. Kitu tunachokiamini kwamba bado ni mchezaji wa Yanga na Yanga wanataka kumuuza kwenda kwenye timu nyingine ambayo mwisho wa siku watakwenda kupata faida na kupelekea mazingira mazuri kwa mchezaji na wao kama klabu kuweza kunufaika. Hilo ndio ambalo liko mpaka saa hizi, kwa tunaendelea kusubiri. Lakini kama endapo ikitokea yakashindikanika, bado ile timu yake na ana mkataba na wenyewe kiasi kwa anazungumza kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga bado mpaka saa hizi, basi arudi kwenye kikosi. Kila fikiri kwa upande wa mashabiki waendelee kuamini viongozi, waendelee kusubiri kwa sababu swala zima la usajili lina muda maalum. Leo ni tarehe, nafikiri tarehe 27, almost bado siku 4 kuweza kufungwa kwa dirisha. Kwa hiyo ndani ya siku 4 hizi nafikiri maamuzi yatakwenda kutoka kama ni kuondoka au ni kubakia, itegemea na maamuzi ya klabu ya Yanga ambayo atakwenda kuyatoa.
Lakini hayupo kwenye squad iliyotangazwa siku ya Mwananchi. Hiyo ndio wasiwasi ya mashabiki wengi wa Yanga.
Hayupo kwenye squad ambayo itangazwa, lakini bado ukiangalia kwenye takwimu au kwenye rekodi za shirikisho ambazo walizitoa, Yanga mpaka sasa hizi imesajili wachezaji ngapi? 22 ambayo imewasajili. Kwa bado wana nafasi. Ndio maana bado palikuwa pata zingine zungumzia kwamba wanaweza wakaongeza mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo nafasi zipo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha siku 4 5 pengine wanaweza wakaja na majibu ya tofauti kuhusiana na Mayele au wakawa wamefikia mwafaka wa kuweza kumuuza na kutangaza rasmi. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa klabu ya Yanga wanatakiwa tu waiangalie timu ambayo wanayo saizi, timu ambayo ina train ya Vicky Town, hiyo ndio timu yao.
Mengine ambayo yatakwenda kutokea manake itakuwa ni baada ya mazungumzo kuweza kufanikiwa au kushindwa. Lakini timu yao ya msimu manake picha ya jumla wameshaona katika mechi ya Kaizer Chiefs ambayo nafikiri matokeo yalikuwa ni 1-0.
Mimi langu ni moja tu. Wanasema timu bora haipanguki panguki, haivuliwi sana ubora wake. Kikosi cha klabu ya Yanga kwa msimu uliopita, misimu miwili mtawalio, umechukua kila kitu cha ndani. Na msimu uliopita wamefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiangalia ni kama sehemu kubwa Yanga tena kwanza na wachezaji wapya wengi. Benchi la ufundi kwanza lote limeondoka. Faisal, Mayele mpaka sasa hatujui kinachoendelea. Hawa wachezaji wawili karibu goli 40 unaziongea hapa. Yannick Bangala, Juma Shabani, Sodaya Bemba ni miongoni mwa nguzo zilizokuwa sehemu ya mafanikio ya klabu ya Yanga. Waliokuja kwenye makaratasi wana quality kubwa, lakini hauoni kama huu itakuwa ni changamoto ya kwanza kwa klabu ya Yanga na kocha mkuu Gamondi kupata ubora na mafanikio yaliyopita msimu uliopita?
Ukitaka kupiga hatua zaidi ni lazima ukubali kujisahihisha. Ukitaka hatua zaidi lazima ukubali kujisahihisha na kujichunguza kwa umakini. Tunazungumzia mafanikio makubwa aliyoyapata, sawa, ni kwa mafanikio ya ligi ya ndani na sehemu mafanikio ya michuano ya kimataifa hasa kwenye kombe la shirikisho. Wote tunafahamu kwamba ukiambiwa uchague kuchukua ubingwa wa klabu bingwa au kuchukua ubingwa wa shirikisho, hakuna ambaye ata opt kwenda kwenye shirikisho, kwa sababu ubingwa wa klabu bingwa ndio mashindano makubwa barani Afrika yanayoongoza. Kwa pamoja na Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho, bado wanatamani kuwa sehemu ya miamba ya soka, kwa maana kufikia kwenye hatua za juu au kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa lazima uangalie, je, kikosi ulichonacho msimu uliopita ambacho kimekupatia mafanikio kinaweza kufikisha katika mafanikio ambayo unataraji baadaye? Kwa sababu ukiangalia hata wote ambao wanashiriki kwenye mchezo wa klabu bingwa, maana wote ni mabingwa nchi zao. Kwa timu karibia 54, maana kila mtu ni bingwa kwake. Kila mtu kafanikiwa. Lakini je, hizo zote timu 54 zinaweza kwenda kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika? Hapana. Kwa nini? Kutokana na ubora. Kwa hiyo lazima itafika wakati uweze kuachana baadhi ya watu, uweze kuongeza watu wengine ili kwenda kutengeneza mchanganyiko ambao utakwenda kupatia matokeo chanya. Kwa hiyo Yanga walichokifanya si kwenda kubomoa kikosi kwa maana kwamba kwenda kupunguza ubora. Wanabomoa kikosi kwa maana ya kwenda kutengeneza ubora ambao utafanya waweze kuwa na uwiano na mashindano ambayo wanakwenda kuyawania kwa maana ya klabu bingwa. Kwa hiyo wanaandaa timu ambayo itakuwa na uwezo wa kwenda kupambana sio tu na US Monastir, USM Alger, timu ambayo itakwenda kupambana na Mamelodi, kwenda kupambana na Wydad Casablanca ala timu nyingine. Kweli kwa lazima wafanye mabadiliko. Na ukiangalia wachezaji wengi ambao wamewachukua ni wachezaji ambao saizi wapo kwenye piki na wametokea katika viwango vizuri ambao wanaamini watakuja kuwasaidia. Sawa, inaweza ikawa ina negative impact kwa maana kwamba kutengeneza muunganiko wakati mwingine, lakini pia kuelewa mbinu za walimu, lakini kuna wakati ni lazima uweze kubali kuchukua hizo kosti kwa kutengeneza mafanikio mazuri kwa siku zijazo.
Haya, tunapiga take two. Imeisha Yanga hiyo. Sawa. Abandika Simba. Wewe mdogo njoo anza kushutilia kwa Simba sasa hapa. Dakika 8 si mshapata za Yanga.